Lakini Biblia inasema kwamba Yesu akawatazama na akawaambia ya kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakaangaliana, kila mmoja mmoja akaliweka jiwe chini akaenda zake. Yule mwanamke alipoinua kichwa chake akajipata amebaki mahali pale yeye na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuonyesha neema ambayo tunapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Nicholas, nafikiri anguka ya Asha. Ondoeni hao watoto pale wakipiga makelele. Ni matreni lakini ni kama wale watoto waondoeni waende kule jamaa, wanatatiza ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoinama kila mmoja kuchukua jiwe, ni kwamba walipoinuka ama yule mwanamke alipoinuka hakuona mtu hata mmoja akiwa mahali pale. Bwana asifiwe. Na Yesu akamwambia, kama vile hawa wameondoka bila kuhukumu, na mimi pia siwezi nikakuhukumu. Hiyo inamaanisha kwamba kile tulichopata msalabani ni neema, hatukustahili. Yule mwanamke alistahili nini? Mauti. Bwana asifiwe. Kwa kuambatana na torati ya Musa, lakini kwa sababu ya neema ambayo inapatikana katika Yesu na kwa njia ya msalaba, yule mwanamke akabakia hai.
Musa.
Yesu mahali pengine akasema 10 ya kwamba amekuja ili tupate uzima, tena tuwe nao tele tele. Na wale watu walitaka kumuua yule mwanamke. Yesu hajaleta mauti, ameleta uzima kwa njia ya msalaba. Na ndio sababu akasema, akawaambia, aliye ana dhambi awe wa kwanza kumpiga nini? Jiwe. Yesu alitambua alichokuja kukifanya pale msalabani ni kuleta uzima na kuangamiza kazi za ulimwengu wa giza. Na hivyo basi wale watu wakaondoka na yule mwanamke akapata uzima wake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hatustahili wokovu, lakini ni kwa njia ya neema. Hebu tusome tena Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9, tusikie vile neema hii inavyozungumziwa. Waefeso 2 8 na 9 nasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, tumeokolewa kwa neema na hakuna mtu ambaye anaweza akajisifu. Hakuna matendo yoyote mema tuliyotenda ya kwamba tunaweza kudai ya kuwa ni haki yetu hii tuweze kupata uzima, ni haki yetu hii tuweze kuokolewa, lakini tumeokolewa bure tu, kipawa kisichostahili kupitia kwa kifo cha Yesu pale msalabani. Amen.
Amen.
Si kwa matendo yetu, mtu yeyote asije akajisifu. Yesu alikuja tupate uzima, na tunapoenda kushiriki hii meza ya Bwana, usijiangalie katika mtazamo wa kujiona kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimefanya hii na hii na hii. Kweli zote tumefanya dhambi, ndivyo inavyosema neno la Mungu katika Warumi 6:23 ya kwamba wote na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo katika hali hii si kwa kushiriki katika meza ya Bwana. Mafarisayo na waandishi walidhani ya kwamba ni wakamilifu na hawafai kushiriki meza na wenye dhambi.
Na ndio sababu Yesu alipoenda katika nyumba ya yule mtoza ushuru, wakasema ya kwamba Yesu anakula na wenye dhambi. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kwa ajili ya waliopotea ili wapate uzima, tena tuwe nao tele tele. Kwa hivyo fungua moyo wako, usiangalie yale yaliyopita, lakini angalia uzima anaokuja nao Yesu kupitia katika kushiriki meza hii. Kuna hali ya kufanya upya na kuweza kupata nguvu upya, kuweza kushinda yale ambayo tumepitia, maana kupitia tunatiwa nguvu upya nafsini mwetu. Amen.
Amen.
Amen. Basi tunapojiandaa kushiriki katika meza ya Bwana, tutaenda kushiriki wimbo katika nyimbo za sifa, wimbo nambari 15. Kwa Kiingereza unajulikana sana, kwa Kiingereza unaitwa Amazing Grace au Sweet the Sound. Bwana asifiwe. Neema ya ajabu. Kwa Kiswahili inaitwa katika neema ya Yesu nimeokolewa. Wimbo huu uliandikwa mwaka wa 1774. Nasema hizi nyimbo ziliandikwa kitambo na zimekaa karne na karne. Ndio mwaka wimbo huu uliandikwa 1774. Ndio wimbo huu uliandikwa. Na uliandikwa na mtu aliyeitwa John Newton. John Newton alizaliwa katika familia well off, familia nzuri, na baba yake alikuwa ana meli. Na alipofika miaka 11 akaanza kutembea na baba yake katika safari za meli baharini wakibeba mizigo. Na alipofikisha miaka kabla ya miaka 23, he owned a ship, alikuwa na meli yake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akawa anajihusisha katika biashara ya utumwa. Wale tumesoma historia ni kwamba tunajua kuna wakati wa Afrika walikuwa wanachukuliwa katika bara la Afrika na wazungu na Waarabu, wanapelekwa kama watumwa kwenda kutumika katika nchi za uzunguni na Waarabuni. Na historia inasema kwamba siku moja akiwa anafanya hii biashara, anabeba watu, just imagine, anabeba watu akienda kwa siku moja mwaka wa 1748, nasema kwamba katika mwaka huo wakiwa wanasafirisha watu, wakiwa captain ni dereva wa meli, akiwa anasafirisha watumwa kwenda kuwauza katika nchi za uzunguni. Meli aliyokuwa anaiendesha ilisukwasukwa na dhoruba, ikatingiswa kweli kweli, kiasi ya kwamba hata watumwa wengine na mizigo walitoa wakaitupa baharini, angalau ile meli ipate kunusurika. Na historia inasema kwamba katika hali hiyo John Newton, hata kama alikuwa anafanya biashara ya ukatili, akamkumbuka Mungu, akaenda magotini, akamwambia Mungu tusaidie. Na nikawa nalinganisha hii na Yona. Wakati Yona alitupwa baharini, alikataa wito wa Mungu, na alipotupwa baharini akamuita huyo Mungu aliyekataa mwito wake. Bwana asifiwe.
Amen.
John Newton akamuita Mungu kwa huzuni, akamwambia Mungu tuokoe. Unajua deep sea mkizama hapo ni mnapotea tu hivyo, hata mtaonekana tena. Na Mungu akasikia maombi. John Newton na wale waliobakia wakanusurika na wakaenda mpaka hatima waliokuwa wakienda. Na walipofika pale, historia inasema kwamba John Newton akaendelea katika kukua akimtafuta Mungu. Na ilipofika mwaka wa 1774, John Newton akaokoka na akawa mchungaji katika kanisa la Anglican kule Uingereza. Na historia inasema kwamba katika hali hiyo akaendelea kumtumikia Mungu, na akiwa katika kipindi hicho Mungu alifanya kazi ndani yake. Akafikiria ile biashara alikuwa anafanya ya utumwa, na Mungu alimuokoa siku hiyo na hiyo dhoruba. Ndio akaandika wimbo huu, katika neema ya Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni. Aliwadhulumu wengi, aliwatumikisha wengi, lakini huyu Mungu hakumhukumu. Kwa neema akamuokoa, akamuokoa. Na mimi na wewe pia Haijalishi ni mambo gani maovu tumefanya, lakini asubuhi ya leo kwa neema huyu Yesu ameyafuta yote hayo na ametuokoa. Kwa kweli alifanya ukatili mkubwa wa kuwauza watu na lakini hayo yote John Newton alipokutana na Yesu akasema, sikustahili, mimi ni takataka tu, lakini Yesu amenitoa mbali, kwa neema yake ameniokoa. Nitauimba tu wimbo huu, kama mcheza keyboard hajui unaimba vipi, kama hataweza sawa, hataweza nitaimba tu stanza moja. Katika neema ya Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni. Tayarisha moyo wako tunapoenda kushiriki meza, tukiimba nyimbo hii katika neema ya Yesu. Haijalishi umepitia nini, lakini jiachilie mbele za Bwana. Ikiwa John Newton aliyeuza watu kama mimi na wewe alipata neema na kuokolewa na akapata neema akaandika wimbo huu, tunaweza kuimba miaka mingi iliyopita, 700 zaidi, mwaka wa 2000. Pendwa, hakuna ulichofanya ambacho Yesu aweze akakutana nawe siku ya leo. Fungua moyo wako unaposhiriki meza hii, mwambie Yesu, kutana nami. Kwa hivyo utachukua mkate, utachukua na kikombe na utulie, usitumie. Kwa ishara yangu tutasoma maandiko alafu tutatumia pamoja. Kwa pamoja tuimbe wimbo huu kabla hatujashiriki hiyo meza. Katika neema ya Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni, bali neema ya Yesu yanitosha sana, ilinifumbua ikanifungua.
Najua.
Nilikuwa mwenye hofu, nilifungwa nazo, nimefunguliwa sasa kwa neema ya Yesu. Nitamsifu Bwana wangu maishani mote, kwani nina ushirika msalabani mwake. Tutakapofika wote mbinguni kwa Mungu, tutashukuru neema ya Yesu milele. Katika neema ya Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni, bali neema ya Yesu yanitosha sana, Wa macho ikanifungua, nilikuwa mwenye hofu, nilikuwa nazo, nimefungua. Neema ya Yesu, katika neema ya Yesu, nimeokolewa, nilipotea dhambini. Nenda tu kanene na Bwana wakati huu. Tulia tu mbele za Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, ninapoenda kushiriki meza hii na kusihi kwa rehema zako ukaweze kunena nami, ukaweze kuzungumza nami, ukaweze kukutana nami, maana hakika ni yeye ndiye tunayemtazamia akaweze kukutana nasi, akaweze kutuhudumia mahali hapa. Tumwambie tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, hakuna mwingine. Bwana, nenda ukatuuishe wakati huu tunapoenda kushiriki. Mwambie Bwana, ninapoenda kushiriki meza hii na kuomba Bwana ukaniuishe. Haijalishi umepitia nini mpendwa, usijihukumu, usijihukumu. Yesu akamwambia yule mwanamke, hata hawa wameshindwa kukuhukumu, hata mimi sitakuhukumu. Usijihukumu. Angalia hiyo neema ambayo inafanya kazi na ina uwezo wa kufanya chochote katika maisha yako. Nataka tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, nitakusomea tu usifungue, mstari wa 23 na wa 24, alafu shiriki mkate, alafu nitaendelea hapo mbele mstari wa 25, tutaweza kushiriki kikombe. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 23 na mstari wa 24. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana naliyowapa nanyi, ya kuwa samani, tarudia. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tushukuru Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mkate huu tunapoenda kutumia kama ishara ya kukumbuka mauti yako ya msalaba. E Bwana, nenda ukakutane nasi, neema yako ikafanya kazi ndani yetu, kwa jina la Yesu, amen. Tushiriki mkate. Na baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Tushukuru.
Asante Bwana kwa ajili ya kikombe hiki tunapokishiriki kukumbuka mauti yako ya msalaba. Kutana nasi kwa jina la Yesu. Amen. Tushiriki kikombe. Tusimame tu katika uwepo wa Bwana tunaposhiriki wimbo cha kutumaini sina. Tuweze tu kumwambia Bwana, hakika ni wewe tunaye kutumainia. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana, sina.
Tunapoendelea kuabudu katika wimbo huu, ikiwa unahitaji maombezi, kaweze kufika hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Bwana ni mwema, yuko mahali hapa, ndiye tumaini letu, ataenda kukuhudumia kwa haki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka, nategemea daima, yote
Baba, katika jina la Yesu tumesongea kwako msalabani, maana tumetambua ya kwamba hapo tunapata neema. Bwana, hakika mchana wa leo tunaomba ya kwamba ukakutane nasi katika mioyo yetu. Tumetambua ya kwamba hakuna lolote tulilotenda kwamba tunastahili, na hakuna uovu wowote tuliotenda ya kwamba tuwezi kupata neema yako. Mchana wa leo Bwana ukakutane nasi, Bwana ukakutane nasi. Pokea sifa na utukufu. Endelea pamoja nasi sehemu ya ibada iliyosalia kwa utukufu na sifa za jina lako Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tumshangilie Bwana kwa sadaka ya makofi.